Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Runya Simba, Runya Silia Alia. Kwema?
Kwema kaka, Mungu ni mwema.
Mama, mama kwanza mbele afu na Simba.
Mama Kizimkazi, afu kwenye kifua cha mama kuna simba mnyama mkali, simba wa mwituni. Mungu ni mwema kila wakati. Kumekucha, kumekucha tena, tarehe imepangwa.
Wamepanga tarehe bodi ya ligi mara baada ya wenzenu kutoa taarifa tu, bodi ya ligi usiku wakapanga tarehe ya mchezo.
Hiyo ndo ukisikia ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Tuambie tu kwanza, ni waase viongozi wa Simba, naanza na viongozi wangu. Yanga nyuma mwiko hawana uwezo wa kutoa kuleta timu,
Hawana uwezo. Kwa nini?
Nguvu na uwezo huo hawana, ila wanachokifanya wanataka kututoa kwenye reli, tuisahau hii mechi ili waje wafanye ubaya ubwela huo upande wao. Sisi tuwaambie tu viongozi na waamini, mpo makini. Yanga nguvu ya kutoa kuleta timu hana. Hii mechi tuanze kuifanyia maandalizi mapema, ubaya ubwela uende kufanya kazi. Nguvu ya kutoa kuleta timu hawana.
Kwa hiyo hauamini kama upande wa pili hawezi kuleta timu?
Kinachoendelea sasa hivi mtandaoni, wanataka kuitwa na mama Kizimkazi. Unajua hawa bwana wanapenda wa trendi, kwa sababu nguvu ya kutrendi kimpira hawana, ila wanatumia njia za shortcut waweze kutrendi. Wanachokifanya nyuma mwiko, wanafanya kususia mchezo na kujifanya hawana imani na bodi ya ligi, ili mama Kizimkazi aje awaite Ikulu, wajifanye wamekuja kucheza kwa amri ya mama.
Wakaenda wakasuluhishwe.
Sasa tuwaambie awamu hii hakuna kwenda Ikulu, timu wataleta na mechi itapigwa. Huwezi ukala pesa za watu alafu useme huleti timu.
Hawezi ukaa.
Huwezi ukala pesa za watu waliolipia tiketi ukasema hauleti timu. Ubaya ubwela unafanya kazi, timu wataleta, nditi itapigwa, tutamuona wakimkaba Mpanzu.
Wanasema kuwa wako radhi wapokwe alama 15 hata wakacheza championship, wako radhi kwa vyovyote, lakini timu kuleta hawawezi kuleta, wako radhi. Pengine kwa hili Young Africans naona msimamo wao umekuwa wamezidi kuukazia sana.
Siku zote ndio maana mimi huwa nawaambia, kuna muda tunaongea uhalisia inaonekana tunatukana. Mwanamke hawezi kula nauli akaacha kuja geto.
Mwanamke hawezi.
Hawezi kula nauli akaacha kuja geto. Atasema baba yupo, mama yupo, lakini atakuja geto tu. Nauli ya mwanaume huwa iliwe alafu mwanamke akaacha kutokea.
Nani aliyokula nauli kati ya wewe na yeye? Yeye si alikuwa mwenyeji, wewe si ndio ulikataa kuja
Ingelikuwa mimi ndo nimekataa kuja, ningeendelea kuweka msimamo wa kutoka kuja, lakini kama anaendelea kususa, yeye ndo aliyeleta kipengele na ndio maana anaona aibu kuleta timu.
kuleta timu?
Yes.
Imeshakuwa aibu tena.
Imeshakuwa aibu, ndio maana kila muda nasusa nasusa. Kasi washakwambia rudi ukaelewane na viongozi wako wa TFF, bodi ya ligi, mkae chini mmalize. Aya, unawezaje kusema hauna imani na viongozi waliopo madarakani hali ya kuwa unashiriki mashindano ambayo wameandaa wao? Haingii akilini. Yaani unasema mama wa kambo simuamini, alafu chakula anachokipika bado unakula.
Anakula hivyo hivyo tu kwa ugumu, tunaona hata kula yake ni kwa ugumu.
Sasa kula wagumu vipi? Mama wa kambo kama kukua sana kuwekea sumu tu dakika 0 unakufa, kwa sababu chakula unachokula ndio chakula alichopika yeye. Wao wasilete kipengele kwamba hawana imani na bodi ya ligi. Bodi ya ligi hiyo hiyo na TFF ndio wamewafanya sasa hivi bosi wao kadhamini vilabu 8 kwenye ligi yetu. Hawakuyaona hayo madudu. Tulivyokuwa tunaongea tuliambiwa tutulie, mshono fanyeje? Kwa hiyo tuwaambie tu huyo huyo ambaye anawapa kiburi bodi ya ligi na TFF, hao ndo wameshapanga tarehe. Tunaomba waje wamkabe Elie Mpanzu kibisa wala Volcano.
Wanatakiwa waje wamkabe Mpanzu asikimbie.
Waje wamkabe Mpanzu, waje amuone Kibu Dennis mwenye trade za aina yake, wamkabe. Kuna mchezaji wanasema hana uwezo, Chazi ya wa, waje wamkabe tena kwa mara nyingine. Hiyo ngoma hiyo haina Kevin Kijiri hiyo.
Haina,
Haina Kevin Kijiri hiyo. Yupo mwamba mwenyewe Shomi Shomi the way.
yuko ndani.
Yupo ndani Baba Esther. Furubeki haijawahi kutokea kwa misimu hii kadhaa ndani ya Tanzania mwenye performance kufikia yeye. Wamewaleta mafurubeki wengi, amefananishwa nao sana, lakini wote wamefeli, wameenda wamerudi. Sasa hivi wamemchukua mtoto tuliyemwacha, Wanataka kumfananisha na yeye, lakini uwezo hawezi kufua dafu.
Kwa upande wa pili, Young Africans hususan mashabiki wanasema wenyewe ndio wenye timu na wanahanikiza sana hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa, wakivaa t-shirt hatuchezi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi. Unadhani kwenye hili pengine Engineer Hersi atakuwa hana nguvu sana kutoa maamuzi, maanake washabiki wanasema wenyewe ndio wenye timu?
Alisemaga yule mzee wa kuropokaga yule ambaye kamsema bosi wake majuzi tu kwamba wenye akili pale mbili ni wawili tu, baba yake na mheshimiwa. Yule hakukosea. Mashabiki wa nyuma mwiko wamekuwa na mihemko sana, yaani wao ni bendera kifata upepo, ikija huku wamo, ikija humu. Kuna muda anakuambia wanaitaka Simba, unaitaka Simba afu unasema uleti timu, una akili kweli?
Kuna muda wenyewe wanasema wanaitaka
Kuna muda wanasema wanaitaka Simba, halafu wanakuambia timu hawaleti. Kwa wale wamekuwa kama bendera kifata upepo, ikienda huku wapo, ikienda huku wapo. Kwa hiyo tuwaambie tu timu wataleta, na tarehe 15 mechi itapigwa
timu, ataleta
na kitapigwa saa 11 jioni hiyo.
kitapigwa.
Lazima nikaiangalie Simba yangu, ile pesa niliyotoa VIP B lazima wakaitumikie.
Ila kwa tukija kuangalia performance ya Simba Sport Club hususan MVP wa Cote d'Ivoire Ivory Coast, kama bado hivi gari halijachanganya vizuri. Maanake jana kwenye mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania watu wengi sana walikuwa hawaridhishwi na kile ambacho anachokifanya na mpaka baadhi ya mashabiki walikuwa wanaomba atoke. Jean Charles Ahoua, fundi wa boli,
Jean Charles Ahoua, unapomwongelea Jean Charles Ahoua unaongelea mtu ambaye kaipeleka Simba fainali. Goli lake, na imani niliwaambia goli la Charles Ahoua linaweza likawa ndo goli ambalo linaweza likatuvusha sisi. Na imekuwa hivyo. Mtu ambaye anasema gari la Charles Ahoua halijawaka anatukosea sana wana Simba. Na hao ni wale watu ambao wanaendelea kutumika kwa ajili ya Simba.
wanaenda kutumika,
Hao ni watu ambao wanaendelea kutumika kuisema Simba vibaya. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa Simba, anacheza kulingana matakwa ya mwalimu na anaonyesha uwezo wake. Wachezaji nafikia stage tuwaonee huruma. Wachezaji wametupeleka fainali. Baada ya muda mfupi, kila baada ya siku mbili, siku ya tatu mechi, mchezaji anaachaje kuchoka?
ni uchovu ule,
Ule ni uchovu wa kawaida, na tuwaambie tu, pamoja na uchovu huo, kuna mtu mwingine tunaenda kumduaza kesho kutwa.
pamoja na uchovu ule
Kuna mtu tunaenda kumduaza kesho kutwa. Tunaona wamekodoa uwanja wa KMC, wanakipiga pale mazoezi, tunaona wamepewa hoteli ya nyota 5, hali ya kuwa hiyo pesa, najua pesa ya Sangana na Sato haiwezi kukizi vigezo vya kuenda kulala hoteli ya hadhi ya nyota 5 kwa hapa Dar es Salaam.
ya nyota 5.
Toka ligi ianze hawajawahi kulala hoteli kama hiyo. Tuwaambie tu tunaenda kuwafunga tena.
Simba, kikosi cha Simba kimeonekana kuna baadhi ya watu ambao wakikosekana inakuwa ngumu sana kuperform. Ukiangalia kwenye mchezo ambao umecheza dhidi ya Mashujaa JKT, ukija kuangalia kwenye mchezo wa JKT mwalimu alikuwa anafanya rotation kubwa sana. Kana kwamba Simba, kuna baadhi ya wachambuzi wanasema Simba ni kauka nikuvae. Ni kweli Simba ni kauka nikuvae kwa hichi ambacho tunachokiona kwenye michezo yenu ya hivi karibuni?
Anayekwambia Simba ni kauka ukuvae ndio wale wale watu ambao wanataka kututoa kwenye reli. Simba Sports ni timu ambayo imesajili wachezaji wengi, kwanza ulitambua hilo. Na mchezaji yote huyo atapata nafasi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa kama kuna mtu ambaye anaiona Simba Sports ni kauka nikuvae, tumwambie wewe anaiona Simba ni kauka nikuvae, awashauri nyuma mwiko walete timu, kwa sababu Simba ni kauka nikuvae inaweza isipate matokeo.
Shauri nyuma mwiko alete timu kama nyie ni kauka nikuvae.
Yes. Awashauri nyuma mwiko walete timu kama Simba ni kauka nikuvae, lakini kama Simba sio kauka nikuvae, ndio maana wanahaha, hatuji, hatuji, hatuji. Mwanaume usisuse, alishawahi kusema aliyekuwa ofisa habari yao, kama unasusa susa.
Kama wanasusa
Susa.
hawaji, lakini
Sisi tunawaomba TFF, Karia, tunakuomba usiwapokonye pointi 3 wala usiwapokonye pointi 15. Sisi tunaomba ile mechi na Kelvin Kijili aliyojifunga, ile mechi iuliwe tu.
iuliwe
Ile mechi yani ionekane kwenye msimu uliopita hakukuwa na mechi yote ya dabi. Sisi tunaomba hivyo tu, usiwashushe daraja wala usiwaponye pointi 15. Tunaomba ile mechi ya raundi ya kwanza waliopata matokeo kwa Kayoko nisaidie.
waliowafunga.
Sisi hatujafungwa na Yanga wala hatujafungwa na nyuma mwiko.
Nyie
Sisi tumefungwa na mwamuzi Ramadhani Kayoko sisi kwenye mechi ya kwanza.
mechi ya kwanza ile
Kwa hiyo yale matokeo ya Kayoko Ile mechi tuiue kwa sababu mechi yenyewe ilikuwa na magumashi. Tuiue tu tuseme dabi msimu huu haikuwepo.
Haikuwepo.
Halafu baada ya hapo kila mmoja ashinde mechi zake.
Basi zilizobakia.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Yes, akishinda anachukua ubingwa.
Akishinda anachukua ubingwa wapi? Tulishaua mechi ya raundi ya kwanza. Wewe naye mwandishi wa habari rafiki yangu, kumbuka tumeshaua mechi ya kwanza ambayo Kayoko nisaidie, halafu baada ya hapo kila mmoja ashinde mechi zake.
Basi amtaki.
Kila mmoja ashinde mechi zake. Kama vipi hata ratiba yenyewe TFF waiue tu, waseme mechi hamna ya kwanza wala mechi ya pili.
Basi. Basi.
Halafu tuone mwanaume nani na mwanamke nani.
Atachukua ubingwa.
Tuone kidume.
Kumbe anakaa pale juu kwa alama zenu.
Anakaa pale juu kwa alama za Kayoko, sio kwa alama zetu, alama za Kayoko ndio zinamweka pale juu.
Ndio zinamweka pale juu.
Kwa hiyo tuwaambie tu, Simba ya ubaya ubwela, Simba ya Mangungu, Simba ya Mo, Simba kuna mtu mmoja karudi pale. Na imani nikisema hivyo unamuelewa ni nani?
Muelewa ni nani?
Clatous Magoli, mwamba kabisa, mwamba haswa.
Magoli.
Hawatoboi, bora wasuse, maana wanaenda kudhalilika.
Okay. Okay, shukrani.
Asante.